Days to file and serve their submissions.
Kwenye mahakama ya Nakuru, walimu wastaafu walifurika kufahamu hatima yao kwa kipindi cha yamkini miongo miwili, wakitia na kutoa hatima ya maombi yao yakiitikiwa. Akitoa uamuzi huo, Jaji Janet Mulwa alisema kwamba ni jukumu la kaimu afisa mkuu wa sasa wa TSC Nancy Macharia kushughulikia swala hilo. Ni takriban walimu 52,000 wanaofaa kulipwa marupurupu yao.
Needless to state, there is already in office a secretary to the commission. Like the biblical Elijah, the mantle must pass to Elisha, the current secretary to the commission, to pay all I has to pay with the pensions department.
Aliyekuwa afisa mkuu msimamizi wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Gabriel Lengoibon aliondolewa shtaka la kutowalipa walimu wastaafu marupurupu yao ya shilingi bilioni 42.3. Lengoibon alikuwa hukumiwe kifungo gerezani kwa kosa hilo.
In the judgment of the Court of Appeal on 12th November 2010.
Kupitia kwa wakili wao, walimu wastaafu walikuwa wamemshtaki Lengoibon kwa kukosa kuwalipa marupurupu yao pamoja na pesa za uzeeni mwaka wa 2008.
The interim orders of stay of execution of the committal orders made on the 19th March 2015 are lifted and discharged. The respondent shall have cause of the application orders accordingly.
Angawa walimu hao waliohudumia taifa kwa jasho sasa watapumua iwapo agizo la mahakama litatekelezwa haraka iwezekanavyo, kwa mujibu wa Jaji Mulwa. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.